Takriban kilomita 5400 kutoka jiji la Nairobi, tunaingia jiji la Jerusalem ambalo pia ni makao makuu ya nchi ya Israeli. Tunaingia jiji hili takatifu baada ya kuvuka bahari ya Red Sea. Hapa ni kilomita chache tu kutoka mji wa Bethlehem alikozaliwa Yesu. Dakika chache tunapoelekea nje wa mji wa Jerusalem, tunakaribishwa na mlima wa Mizeituni au Mount Olives. Mlima huu upo karibu na mji wa Daudi. Jerusalem imezungukwa na milima kila upande. Mji huu wa Daudi inaleta kumbukumbu za Biblia, kwani hapa ndipo historia ya manabii ilianza. Hapa ndipo Yesu alimtibu kipofu na akaona tena. Maeneo haya pia ndipo Yesu alisalitiwa na Yuda. Kulingana na Biblia, Yesu alikuwa na hekalu hapa ambayo ilikuwa imejengwa na Mfalme Solomoni baada ya Mfalme Daudi kushinda pigano dhidi ya Wapalestina na kufanya Jerusalem kuwa mji wake mkuu. Hata hivyo, hakuruhusiwa kujenga hekalu. Ndio maana maelfu ya waumini hufika hapa kufanya maombi kwenye ukuta wa hekalu hii. Mimi pia sikuachwa nyuma. Niliandika kijikaratasi yangu na kupeleka maombi yangu kwenye hekalu ya maombi, ambapo baadaye vijikaratasi hivyo vitakusanywa na kupelekwa kwenye mlima wa Mizeituni na kuzikwa hapo. Hata maafisa wa usalama wakiwa na bunduki zao walifika hapa kufanya maombi. Ni wakati wao pia kunyenyekea. Baada ya hapa nilitembea takriban dakika 30 nikielekea Calvary, sehemu inayokulazimu kupanda na kufika Golgotha. Hapa ndipo Yesu alihukumiwa baada ya Yesu kusalitiwa na Yuda. Yesu alihukumiwa na Pilato ambaye alikuwa gavana wa Yudea wakati huo. Yesu alihukumiwa kwa mashtaka ya kuongoza uasi dhidi ya Waroma. Kinyume na fikra za wengi, Yesu alizikwa mita chache tu kando na sehemu walimosulubiwa. Nilipata fursa ya kuingia ndani ya kaburi yake. Ndani kulikuwa na giza na tena ilikuwa sehemu ndogo sana, ambapo ukisimama ama ukiinuka kidogo unagongwa kichwa kutokana na udogo wake. Kulikuwa na sehemu ya mwisho ya kufanya maombi. Sehemu hii ilikuwa ni juu ya jiwe hili ambapo inaaminika mwili wa Yesu ilikuwa ikitayarishwa kabla ya kupumzishwa. Basi niliambiwa ukihitaji kuwaombea marafiki wako, utoe simu yako uweke juu ya jiwe hili, basi utakuwa umewaombea wote. Je, nina namba yako ya simu? Niite Joseph Gilisho, runinga ya Citizen, Jerusalem, Israel.